Ni kama kwenye eneo la labda la kutengeneza, labda naweza nikasema kusaga na kukoboa kama hivyo mahindi. So unapokwenda kwenye stage ni sehemu ya kuuza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu ya kuuza. Kwa kwangu mimi ni sehemu ambayo na enjoy sana. So siwezi nikasema nitaimba nyimbo ngapi, lakini nitajitahidi kuimba zote kama itawezekana, kwa sababu list ya wasanii itakuwa ni kubwa sana. Lakini pia inategemea na kwamba itakuwa ni kwa muda gani na event itaanza itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far nitajitahidi ninavyoweza. Mimi natamani kuperform kila wimbo wangu kwa sababu naamini kila wimbo wangu una history nyuma yake. Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila nikiwa na perform kila wimbo, hata nikianza Yola nakumbuka baadhi ya memories, kumbuka moment fulani nikisijui nini bado sijui na nyimbo nyingine zote. Kwa hiyo nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani kuperform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo haupo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ingekuwa labda upo kwa sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu ya sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote. Kama ningeona nimekuwa nimetoa album labda jana, sababu takiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good.
Maswali Harmonize, hongera kwanza.
Afro East lakini.
Hongera sana my brother. Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya zimeonekana vizuri kazi unaofanya ni jikita kwenye Swali langu la kwanza linaenda kwenye tofauti ambayo umezungumzia kwenye Carnival. Tumeona kile inapokuja Carnival pamoja na show nyingine inazungumziwa sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mwaka huu kumekuwa na vitu tofauti sana, na baadhi ya vitu tofauti ambavyo tunaviona ni baadhi ya vitu vya wasanii kutoka nje. Mfano kulikuwa na Skales na Awilo ambao katika show zilizopita hatujawaona, na hakuna jibu ambalo limetolewa kwamba kwa nini hawajafika. Haujui zungumzia kwa upande wenu, labda uzungumzie kidogo. Watu wanatamani kuona wanakuja kwenye show, lakini hawaji. Sababu ni nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi umepost picha, tumekuona uko na director Ken ambao unafanya naye kazi muda. Last time nakumbuka ulifanya interview Kigoma kwenye watu wa Facebook, ulizungumzia kuhusiana na Kenny kukuchukua wewe na kukusupport wewe kupata kufahamika. Kitu kikatokea katikati hivyo ambao tunavifahamu wote. Lakini juzi tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa uko naye, ile picha tukaona Marioo hiyo. Watu wakalink up kwamba huenda Harmonize tukamuona tena anafanya kazi na director Kenny ambao walikutana na vitu kama hivyo. Sasa tunapotoka hapo tunafahamu na sisi pia tunataka kujua director Kenny kuna namna unafanya naye kazi tunajua ya muda mrefu au mlikutana naye kwenye show moja ya Marioo, baada ya hapo vitu vingine vinaendelea. Sasa hapo tutakuwa tunaunga mkono.
Ah, sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nimezungumzia kwamba kuna mtu kama Will na Skales na nimemention hivyo hivyo hawakuja kwa sababu utaratibu wa visa ulichelewa. Nadhani labda ilikupita kidogo, lakini nilizungumzia kwamba hawakuja kwa sababu ya visa zilichelewa, lakini pia nimeshazungumza na team kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana. Na wenyewe wanasemaga subira yavuta heri, kwa wanakuja, watakuja kina Willow, kina Skales, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nikisema sasa hivi nitakuwa nitamaliza utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. So hilo nilishazungumzia mwanzo. Lakini hilo swala director Kenny, labda nizungumzie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha.
As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na director Ken ni mdogo wangu, we came from Pawe, sisi wote ni watu wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Kana juzi tu hapo, Kenny, si Msafiri, si Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona ni ma manager hapa, kina manager Mchopa. Mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosana vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, and that's it. Nitamlipa na shughuli itaisha.
Swali la mwisho.
Thank you, brother.
Umekuwa ukiandaa festival nyingi, uliandaa Harmonize Zanzibar, lakini pia kuna festival ambazo umekuwa ukizifanya kwa ndani. Mafanikio ya Afro East Carnival kwa ndani ya Tanzania yamefanikiwa kwa 100% mpaka umepeleka nje ya nchi ya Tanzania.
Yeah, for sure, 150% kwa sababu hata venue ambayo tunaweza kufanya Tabata, you can see the difference na hii hapa ya Uhuru Stadium. Lakini pia imekuwa ni yani kila mtu anahitaji, kwa mfano hizo event za Afro East Carnival ambazo zinafanyika Nairobi, Burundi, Rwanda, itafanyika pia London. Sio ambazo sisi tunaziandaa, ni promoters na watu wa kule umeona kabisa kwamba it's a platform na ni kitu kikubwa, we can do this together and that's why. So hizo sehemu zingine zote nimeenda kuperform Afro East Carnival, bring the culture together, but na mi sio kwamba mi ndo event organizer kama tunavyo organize hapa sisi wenyewe nyumbani, sisi Konde Gang kushirikiana na ETV, EFM tunavyoiweka kwamba okay tufanye hivi, unyama uwe hivi. Hizo zingine zinakuwa ni wao tu wameandaa and put the artists together, then we do. Yeah.
Ripoti ya USA Tour ilikuwaje? Kwa sababu tunaona sasa tumesikia kwamba kutakuwa na
Itakuwa ni radio interview. This is fresh, bro. Thank you so much. I appreciate. La mwisho.
Swali la mwisho, Umemzungumzia Harmonize sana.
Sasha.
Yaani ukiona namna ambavyo anawapigia wasanii wa Konde Music Worldwide, unasema hata kusaidia Afro East Carnival. Wakati huo huo pia gusia kidogo namna ambavyo Harmonize atashirikiana, I mean Konde Music Worldwide itashirikiana na record label nyingine nyingine kuwaita wasanii kuperform pamoja, hata wasanii ambao sasa hivi tunahisi wametoka kwenye record label fulani wako kwenye record label ambayo potential kutoka taratibu kama ambavyo alitoka.
Sasa sijui nataka nizungumzie kipi. Umesema okay. Nimenote kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo Ibra.